E bwana, wananita Masantula Magoma Mpwita aka Chikanda Mfipa halisi kutoka Sumbawanga, mweusi piu, ila ni ule wenye mvuto, si unanielewa? E bwana, labda tukwambie tarehe 23 mwezi huu wa 4 tunakutana pale Kisarawe viwanja vya shuleni Kazimzumbwi pale. Labda aseme tu tunakuja kupokea mwenge wetu na tunakesha nao. Mimi bwana Masantula ndani ya Kisarawe siku ya mwenge tarehe 23 nitakuwepo. Unakosaje kosaje? Kwa mfano unakosaje kosaje? Njoo tuburudike pale, njoo tubadilishane mawazo. Kuna wale wenzangu na mimi wanajiuliza Masantula ulianzaje anzaje kuigiza? Njoo pale tuongee, tuanzishe pale pale, huwezi kujua ndio siku yako. Njoo pale tukutane, sijui unanielewa? Hello.
Halo, jina langu ni King Hashim Kambi na hakika sura yangu sio ngeni machoni mwako. Leo na ujumbe muhimu murwa na wa maana sana kwa wananchi wa wilaya ya Kisarawe chini ya mkuu wetu wa wilaya Bwana Petro Magoti. Tafadhali tuungane wote tarehe 23 kwa ajili ya kupokea mwenge na kukesha nao hapa. Ni mwenge bora, mwenge wenye maazimio mengi sana, mwenge wenye kauli mbiu sana kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Sisi tunataka kuwasha mwenge, tunataka kuwasha mwenge, tuwashe mwenge, tuwashe mwenge na kuleta pa Kisarawe.
Mwenge o mwenge, mbio mbio, mwenge tunaukimbiza mbio mbio hadi makao makuu. Jamani, ni tarehe 23 pale Kisarawe. Kwa jina naitwa Sabrina Rupia, ukipenda unaweza kuniita Keti. Tarehe 23 mwezi huu hapa wa 4 pale Kisarawe. Karibuni sana. Mwenge o mwenge.
E bana, wakazi wa Kisarawe, hii ni burudani ambayo inakuja kwenu ambayo si ya kukosa. Tarehe 23 mwezi huu hapa Kisarawe tutaupokea mwenge na kukesha nao. Hivyo basi wakazi wote wa Kisarawe na nje ya Kisarawe pembeni na vijiji vyake wilayani Kisarawe, mnakaribishwa wote kufika hapa. Tutakuwa tuna mkesha wa mwenge, wasanii wote tutakuwepo, tutatoa burudani na tutaongea na nyinyi na tutacheza na nyinyi, tutafurahi na nyinyi. Ni tarehe 23 mwezi huu, mkesha wa mwenge hapa Kisarawe, tutakuwepo.
Hello wana Kisarawe, naitwa Halima Yahya, najulikana kama Davina. Wana Kisarawe, tukutane tarehe 23 kukaribisha Mwenge wa Uhuru 2026 ambao kauli mbiu ya sasa hivi Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Na mimi nitakuwepo pamoja nanyi kukaribisha Mwenge wa Uhuru na kukesha nao na kukagua nao miradi ya kimaendeleo. Karibuni sana, msikose. Mwenge oye!
Yo, kama nilivyosema kwamba sasa nakujaa nakujaa, kama nilivyosema kwamba sasa nakunaku. E bwana, tarehe 23 nitakuwa pale viwanja vya shule ya msingi Kazimzumbwi, napiga show mimi na wewe, mshtue yule na wale, tukutane pale, tupokee mwenge, tunakesha nao, tunakula nao, tunashinda nao. Njoo wewe, mshtue yule na wengine wote, tukutane Kisarawe, viwanja vya Kazimzumbwi shuleni pale.
Eneo hili tunaloliona ni eneo ambalo linavutia kiutalii. Kuna mzungu mmoja anatokea Ujerumani Magharibi, anaitwa Captain Janka. Alikuja na mkewe hapa, wakapenda haya mandhari, wakamuita mpiga picha awapige picha. Mke wa huyu mzungu Captain Janka alikuwa anaitwa Arawe. Yule mpiga picha akawa anawaambia sasa, nataka niwapige picha nzuri, kwa hiyo wewe baba Captain, kiss Arawa. Kiss Arawe, mwanamke alikuwa anaitwa Arawe, kwa hiyo kiss Arawe. Kwa hiyo ile kiss Arawe ndio ikaja ikazalisha neno Kisarawe. So ladies and gentlemen, nawakaribisha sana katika shughuli za mwenge. Hivi ni vitu tu ambavyo nitawadadavulia kwa kifupi. Nitawapiga msasa mgumu na nitawapiga msasa laini, ukiwa na ufahamu mzuri zaidi na kupiga polish ili ung'ae. Tarehe 23 katika maeneo ya Kazimzumbwi, huku hamna aliyekosa kazi, ndio maana panaitwa Kazi Mzumbwi. Kama una kazi unapanda mtumbwi unakuja hapa. Karibuni nyote. Naitwa Maufundi the Little Funny Guy. Bye bye.
Alright, kabisa kabisa. Kwa majina naitwa Mr. Cooper, mzee wa Lichenga Lima, Lichenga Liwaso, mzee wa Sanse Bonsa Pene Mene, mzee wa Dax Dax, mzee wa Kuminya. Ukipenda niite mzee wa kicheko. Uya.
Kisura ka ukwaju. Yote kwa yote ni kuambia tu wakazi wote wanaopatikana Kisarawe pamoja na viunga vyote, nikwambie tu siku ni moja tu ya tarehe 23. Kuna nini wewe mdau? Nikwambie tu ni kwamba Mwenge wa Uhuru ndio siku yake utakao kuwepo siku hiyo ya tarehe 23. Nikwambie tutakesha pamoja, mimi nitakuwepo, wadau wangu watakuwepo, timu nzima Mafanikio itakuwepo, kwa maana tunapokea kwa pamoja, tunakesha kwa pamoja, kwa maana ya burudani kwa pamoja, kwa maana ya kutangaza ile miradi, kwa sababu kazi kubwa ya Mwenge ni kutangaza miradi ambayo inafanywa na serikali yetu ya Mama Samia pamoja na mkuu wetu wa wilaya ya Kisarawe. Ama nini? Nikwambie hivi. Niambie tu geti liko wapi, nitakulindia ndani ya Kisarawe. Huyo.
Bure mtameza sumu mfe huku mnaona. Kisarawe wamepewa riziki yao ni pana, kuipora kwao ni vigumu, watahangaika sana na mtahangaika sana ye. Naitwa Stara Thomas. Siku ya tarehe 23 ndani ya viwanja vya Kazimzumbwi nitakuwepo nikikesha na Mwenge, tukikagua miradi na Mwenge. Na sisi wasanii tunasema ya kwamba asante DC Magoti kwa kutuamini.
Serikali imekuwa ikifanya kazi kwa ajili ya vijana, na safari hii mkuu wetu wa wilaya Petro Magoti ameamua kuwaweka vijana pamoja ili waweze kupata fursa mbalimbali. Kwa hiyo ukija siku ya Mwenge ambao unafanyika tarehe 23 mwezi wa 4 2026 katika viwanja vya shule ya msingi Kazimzumbwi, utapata vitu vingi. Utapata kujua, je, kuna miradi gani ambayo imefanikiwa katika wilaya yetu ya Kisarawe. Kama unavyosikia kwamba Petro Magoti ni mzee wa burudani, ni mzee ambaye anapenda vijana, na sasa ni fursa kijana, popote ulipo, hakikisha tarehe 23 haukosi katika Mwenge wa Uhuru ambao utafanyika katika viwanja vya Kazimzumbwi, shule ya msingi Kazimzumbwi. Wewe na yule, karibuni sana bila kukosa, ili muweze kushirikiana na wananchi wote. Kama tunavyosema, Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Maendeleo yameshakuja Kisarawe.
Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Na Kisarawe ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Hospitali, shule, maendeleo. Dr. Samia ameleta maendeleo. Petro Magoti ameleta maendeleo. E bwana, wananiita Abi Chidunga, ukipenda unaweza kuniita Le Capiteno. Tarehe 23 mwezi wa 4 tunakutana viwanja vya shule ya msingi Kazimzumbwi. Usiniogope, njoo wewe na wenzako mpate burudani. Timu Mafanikio forever. Tanzania ni yetu sote,
tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo.